Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua mafundisho, kwa kufuatilia mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho ya YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi ukitafuta Amon Mandele, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube unaweza ukayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho ambayo ninafundisha, basi pia unaweza kuwashirikisha watu wengine, unaweza ukashare. Lakini pia kama una comment, unaweza ukatoa comment. Lakini pia unaweza ukalike. Mungu akubariki sana sana. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe ambao unasema kwamba nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambapo tunakwenda kujifunza, Mfalme Babani, habari ya nguvu ya kanisa haipimwi na wingi wa watu. Baba, wewe ni mwalimu wa kweli, ukamfundishe kila mmoja anayesikiliza mafundisho haya, ukaseme na kila nafsi inayosikiliza mafundisho haya, na maisha yake yasibakie jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu, amen. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Neno kanisa lina maana zaidi ya moja. Lina maana zaidi ya moja, lakini katika mafundisho haya nazungumzia kanisa kama mkusanyiko wa Wakristo. Nazungumzia kanisa kama mkusanyiko wa Kristo. Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka hapa duniani, aliwaagiza wanafunzi wake akisema, basi enendeni, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Mathayo 28:19 mpaka 20. Mathayo 28:19 mpaka 20. Huwezi kuwa na wanafunzi bila kuwa na darasa. Huwezi kuwa na wanafunzi bila kuwa na darasa. Biblia inasema Yesu aliagiza, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Huwezi kuwa na wanafunzi bila kuwa na darasa, na huwezi kuwafundisha wanafunzi bila kuwakusanya. Bila kuwakusanya. Mwingine atasema sio lazima kuwakusanya, unaweza kuwafundisha kwa njia ya mtandao. Swali, je, ni wangapi wenye uwezo wa kujifunza kwa njia ya mtandao? Na hasa kwenye nchi zinazoendelea. Na hasa kwenye nchi zinazoendelea. Katika maeneo mengi ya nchi zinazoendelea, huwezi kuwafundisha watu kwa njia ya mtandao. Huwezi kuwafundisha watu kwa njia ya mtandao. Huwezi kuwafundisha watu kwa njia ya mtandao. Na Yesu alisema kwamba enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Watumishi wengi wamewekeza nguvu nyingi, nguvu zao nyingi kufungua makanisa mijini. Makanisa yamejaa mijini. Mwingine anaweza akasema kwamba mjini kuna changamoto nyingi zaidi. Ama ni nyingi zaidi, sijui, inawezekana kuna ukweli, lakini mimi sizungumzie hiyo. Ninachozungumzia ni kwamba nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Makanisa mengi yamejaa mjini na ndiko kwenye mikusanyiko ya watu wengi. Kwa mikusanyiko ya watu wengi ni kwenye makanisa ya mjini. Lakini kuna vijiji vingi ambavyo bado havijafikiwa na injili ya kweli ya Yesu Kristo. Kuna vijiji ambavyo havijafikiwa na injili hai ya Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo. Kumbuka tunajifunza kwamba nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Haipimwi kwa wingi wa watu. Lakini je, nguvu ya kanisa inapimwa kwa namna gani? Tunawezaje kujua kwamba kanisa hili lina nguvu? Tunawezaje kujua kwamba ministry ina nguvu? Mwingine atasema kwa wingi wa watu, na mwingine atasema kwa ishara na miujiza inayotendeka kwenye ibada. Hivyo sio pamoja na kuwa hivyo vyote ni muhimu. Ishara na miujiza ni muhimu. Ishara na miujiza ni muhimu. Ni muhimu. Lakini je, tunapima nguvu ya kanisa kwa kuangalia ishara na miujiza? La hasha. La hasha. Ukweli ni kwamba nguvu ya kanisa lolote lile itapimwa kwa kiwango cha kusambaa kwenye maeneo mbalimbali, mijini na vijijini, mijini na vijijini, mijini na vijijini. Kama kanisa lako halijasambaa, hata kama lina watu wengi, hilo kanisa halina nguvu. Hilo kanisa halina nguvu. Kanisa lako hata kama lina maelfu ya watu, kama lipo mjini tu, hilo kanisa ni dhaifu. Kanisa lako hata kama lina malaki ya watu, Kama liko mjini tu, hilo kanisa ni dhaifu. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Acha kujivunia wingi wa watu ulionao ukifikiri kuwa una nguvu, maana wingi wa watu sio kiashiria kuwa kanisa lako lina nguvu. Sio kiashiria kwamba kanisa lako lina nguvu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, hata mwisho wa nchi, hata mwisho wa nchi. Yesu anachotaka kanisa lisambae kila kona. Je, kanisa lako lipo katika kila mkoa kwenye nchi yako? Je, kanisa lako lipo katika kila wilaya katika mkoa lilipo? Je, kanisa lako liko katika kila tarafa katika wilaya lilipo? Je, kanisa lako liko kila kata katika tarafa lilipo? Je, kanisa lako liko kila kijiji katika kata lilipo? Kama jibu ni hapana katika maswali hayo yote, kanisa lako halina nguvu. Kanisa lako lina nguvu. Na mbaya zaidi, kama mtazamo wa kusambaza hilo kanisa haupo, hiyo ndio mbaya zaidi. Najua kwamba kuenea kwa kanisa kunahitaji muda, lakini kumbuka tunajifunza kwamba kanisa halipimi, nguvu ya kanisa haipimi kwa wingi wa watu. Mpango wa Mungu, makanisa yetu yasambae mjini na vijijini. Na ndio maana Yesu alikuwa akihubiri injili mjini na mijini, mijini na vijijini. Tunaposoma kwenye Mathayo 9:35, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, kuhubiri na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Kwa Yesu alikuwa anazunguka mijini na vijijini akihubiri habari za Yesu. Na lazima iwe ndio mzigo ndani ya huduma yoyote ile, kusambaa kila kona, kusambaa kila kona. Makanisa mengi yamesongamana mjini, lakini kuna vijiji ambavyo injili ya kweli haijafika bado. Mpango ya Mungu injili imfikie kila mtu. Mpango wa Mungu injili imfikie kila mtu. Siku moja nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Alikuwa anajaribu kuzungumzia habari ya Nigeria. Akasema sijajua kuna siri gani Nigeria. Nikienda Australia makanisa makubwa ya Nigeria. Nikienda Ufaransa makanisa makubwa ya Nigeria. Kwa nini Nigeria wana makanisa yamesambaa kila mahali? Wanatimiza agizo la Yesu Kristo ya kwamba mtakuwa mashahidi wangu mpaka misho ya nchi. Injili sharti iendee mjini na vijijini. Kama kanisa lako lipo tu mjini, hilo kanisa lako ni dhaifu. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu ulionao. Hata kama kanisa hilo lina maelfu, kama halijasambaa, hilo kanisa lina nguvu. Hilo kanisa halina nguvu. Hilo kanisa lina nguvu. Hilo kanisa lina nguvu. Lakini pia nilikuwa nasoma habari za mtumishi wa Mungu John G. Lake. Kuna wakati ambapo alikuwa amesambaza wamishonari 400. Wamishonari 400 alikuwa amewasambaza maeneo mbalimbali. Lazima uwe ni msukumo wa kanisa lolote ile kutuma watu maeneo mbalimbali, kufungua huduma maeneo mbalimbali, kufungua kanisa maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali. Kumbuka Yesu alipoona muda ni mchache, muda ni mchache na maeneo bado mengi ambayo anatakiwa alipanga kuyafikia, akatengeneza kikosi kingine cha watendakazi, akatuma watu wengine 70 ili waende maeneo yote ambayo alikuwa anatarajia kwenda. Lazima uwe ni mzigo wa kanisa lolote lile, lazima uwe ni mzigo wa huduma yoyote ile, kutengeneza watumishi wa Mungu na kuwatuma maeneo mbalimbali, na kuwatuma maeneo mbalimbali. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu, inapimwa kwa kiwango ambacho imesambaa. Hilo kanisa limeenea kiasi gani? Hiyo huduma imesambaa kiasi gani? Hatuwezi kusema kanisa lako lina nguvu au huduma yako ina nguvu wakati ipo mjini tu. Mungu anachotaka injili iende mijini, injili ifike mpaka vijijini, ifike mpaka mjini, ifike mpaka vijijini. Luka 10:1. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Lazima tutengeneze watendakazi na tuwatume maeneo mbalimbali kwa ajili ya injili. Je, kanisa lako au huduma yako imetuma watu wangapi kwenda mijini na vijijini, kwenda kufungua makanisa, kwenda kufungua ministry? Kama Yesu alitengeneza kwanza mitume 12 na baadaye akawatuma wengine 70, wawili wawili, aliongeza kikosi kazi. Na ndio maana sehemu nyingine anasema kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini ni watenda kazi ni wachache. Maeneo mengi bado hayajafikiwa na injili haya ya Yesu Kristo. Hajafikiwa na injili haya ya Yesu Kristo. Kanisa, nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Nguvu ya kanisa itapimwa kwa kiwango ambacho imeenea. Kanisa lako limeenea kiasi gani? Huduma yako imesambaa kiasi gani? Imesambaa kiasi gani? Inasambaa kiasi gani? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa kuweka kipaumbele kutengeneza watu na kuwatuma maeneo mbalimbali ambayo hayajafikiwa na injili haya ya Yesu Kristo. Kanisa la Yerusalemu lilijisahau. Pamoja na kuwa Yesu aliwaambia kabisa, mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria, hata misho ya nchi. Wenyewe wakarundikana na Yerusalemu, wakatulia Yerusalemu, mpaka Mungu ikabidi atengeneze namna ya kuhakikisha kwamba wanaenda maeneo mengine. Dhiki ikaingia kwenye kanisa la Yerusalemu, mateso yakaingia kwenye kanisa la Yerusalemu, na ndipo watumishi wa Mungu walipoanza kusambaa, kuanza kutambaa kama Mungu anavyotaka. Mungu anataka tuenee maeneo mbalimbali. Mungu anataka tutawanyike tuende maeneo mbalimbali. Mungu anataka tupeleke injili yetu maeneo mbalimbali. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu. Kanisa la Yerusalemu lilijisahau. Matendo ya Mitume 8:1 asema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwepo katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Mungu alikuwa amekusudia injili isambae kila mahali, na hata sasa bado mpango wa Mungu ni ule ule, anataka injili isambae kila mahali. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu, inapimwa kwa kiwango cha kuenea maeneo mbalimbali. Kama huduma yako imeenea maeneo mbalimbali, kama kanisa lako limeenea maeneo mbalimbali, basi hiyo kanisa lina nguvu. Tunahitaji kutengeneza watu na kuwatuma maeneo mbalimbali. Tunahitaji kufungua makanisa vijijini. Tunahitaji kufungua huduma vijijini. Kila kona tunahitaji kupeleka injili. Hatuna sababu ya kusubiri dhiki ndio tuanze kutuma watumishi maeneo mbalimbali. Tuanze kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, injili isambae kila mahali. Mapenzi ya Mungu, kama ni kanisa, hilo kanisa lako lisambae kila mahali. Kama ni ministry, hiyo ministry isambae kila mahali. Hivyo ni jukumu la kila mtumishi kutengeneza watendakazi na kuwatuma maeneo ambayo injili ya Yesu Kristo haijafikiwa. Tunahitaji kuhubiri injili. Tunahitaji kupeleka injili maeneo mbalimbali. Kumbuka kwamba nguvu ya kanisa haipimwi na wingi wa watu. Kama wewe kanisa lako liko mjini, huduma yako iko mjini, lakini haijaenea maeneo mengine, haijasambaa maeneo mengine, haijasambaa maeneo mengine, hiyo huduma hatuwezi, hata kama ina watu wengi, hatuwezi kusema kwamba hilo kanisa lina nguvu. Hiyo ministry hatuwezi kusema kwamba ina nguvu. Nguvu ya kanisa inapimwa kwa kiwango cha kuenea. Hilo kanisa limeenea kiasi gani? Hilo kanisa limesambaa kiasi gani? Hiyo huduma imesambaa kiasi gani? Imegusa watu wa maeneo tofauti tofauti kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba mbarikiwa na mafundisho haya. Yamkini ulikuwa unaamini kwamba nguvu ya kanisa inapimwa kwa wingi wa watu. Nakumbuka kwamba siku hizi tumejaa na watu wengi ambao wanataka misisimuko. Wanataka misisimuko. Kwa kujaa kwa kanisa haimaanishi kwamba hilo kanisa lina nguvu. Kujaa kwa wingi wa watu haimaanishi kwamba hilo kanisa lina nguvu. Kiwango cha kuenea kwa hiyo kanisa, kiwango cha kuenea kwa hiyo huduma, ndiko ambako kunaweza kutuonyesha kwa sehemu kwamba hiyo kanisa lina nguvu, hiyo huduma ina nguvu. Tunahitaji kuhakikisha tunatengeneza watu na kuwatuma maeneo mbalimbali. Tunahitaji kuhakikisha kwamba injili ya Yesu Kristo inasambaa kila mahali, inasambaa kila mahali. Tunahitaji kutengeneza watendakazi na tuwatume maeneo mbalimbali ili injili ya Yesu Kristo ihubiriwe kila mahali. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu, inapimwa kwa kiwango cha kuenea maeneo mbalimbali. Nguvu ya huduma haipimwi kwa wingi wa watu, itapimwa kwa kiwango cha kuenea kwenye maeneo mbalimbali. Je, huduma yako imesambaa kila mahali? Iko mjini, iko na vijijini pia? Basi Kwa sehemu tunaweza tukashawishika kwamba hiyo huduma yako ina nguvu, hilo kanisa lako lina nguvu. Lazima uwe ni msukumo wa kila mtumishi kuhakikisha kwamba anatengeneza watumishi na kuwatuma kutenda kazi na kuwatuma maeneo mbalimbali na kuwatuma mijini na kuwatuma vijijini. Maana sharti injili ihubiriwe kila kona, sharti injili ya Yesu Kristo ihubiriwe kila kona, sharti makanisa yajengwe kila kona, yajengwe mijini, yajengwe na vijijini pia, yajengwe mijini na yajengwe na vijijini pia. Sharti huduma zienee kila mahali, zijengwe ziwe mjini na ziwe na vijijini pia, ziwe na vijijini pia. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu, inapimwa kwa kiwango cha kuenea. Hiyo huduma imeenea kiasi gani? Hilo kanisa limesambaa kiasi gani? Je, hilo kanisa lipo mpaka vijijini? Hilo kanisa lipo mijini kote? Kama ni Tanzania, je, hilo kanisa lipo kila mkoa? Kama ni wilayani, je, hilo kanisa lipo kila tarafa? Kama ni tarafani, je, lipo kila kata? Lipo kila kijiji? Sharti injili ihubiriwe kila kona. Tusisubiri, tusijisahau kama ambavyo ilivyotokea Yerusalemu. Watumishi wa Mungu walijisahau wakatulia Yerusalemu mpaka dhiki ilipotokea, ndipo watu wakaanza kusambaa na kupeleka injili maeneo mbalimbali. Filipo akaenda Samaria, injili ya Yesu Kristo akaanza kusambaa. Mungu anataka injili isambae kila mahali. Mungu anataka injili ihubiriwe kila mahali, ihubiriwe vijijini na ihubiriwe mijini pia. Nguvu ya kanisa haipimwi kwa wingi wa watu, itapimwa kwa kiwango cha kuenea, kwa kiwango cha kusambaa. Hilo kanisa limesambaa kiasi gani? Hilo kanisa limeenea kiasi gani? Limeenea kiasi gani? Limeenea kiasi gani? Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Yamkini unayenisikiliza ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka, Mungu anataka tutengeneze watu. Yesu alitengeneza mitume 12, lakini baadaye akatengeneza kikosi kingine cha watu 70, akawatuma maeneo yote alikuwa anasudia kwenda. Tunahitaji kutengeneza watumishi wa Mungu na kuwapeleka kwenda kufungua kazi ya Mungu, na kuwapeleka kwenda kufungua kazi ya Mungu. Sharti injili ihubiriwe mijini na vijijini. Sharti injili ihubiriwe ienee kila kona, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana, na kama umebarikiwa na mafundisho haya, basi unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya, lakini pia unaweza ukatoa comment, unaweza uka like. Mungu akubariki sana. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel kwa YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote mapya ambayo ninapost kwa channel kwa YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo, katika jina la Yesu. Amen.